Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze, na tunachoenda kujifunza leo tunaenda kuangalia, je, utawala wa Uamedi na Uajemi tunaouona kwenye kitabu cha Daniel ulitawalaje? Kwa sababu tunaona kuna vipindi vikuu vinne vitakavyotawala dunia, na baada ya utawala wa vipindi hivyo vinne ndo tunaona utawala wa jiwe au Yesu Kristo kulingana na ile ndoto ya Nebukadreza aliyoota ya sanamu kwenye kitabu cha Daniel sura ile ya pili. Tunaona utawala wa kwanza ulikuwa ni utawala wa Babeli ambao walitawala dunia nzima chini ya mfalme ambaye alikuwa ni Nebukadreza. Baada ya hapo akaingia Belteshaza, na baada ya hapo tunaona utawala wa Wamedi na Uajemi. Sasa zile zilikuwa ni falme mbili lakini zimeungana kutawala. Baada ya huo utawala wakaingia Wayunani, yani Wagiriki. Baada ya Wayunani tunaona Warumi wakaingia, na hapa Warumi wameondoka, ndo tuna utawala wa nchi nyingi nyingi ambazo zimekuwa huru. Sasa kwenye mfumo huu wa nchi ambazo ziko huru bado unajulikana kama utawala wa Rumi ambao umechanganyika na udongo. Ni utawala wa chuma lakini umechanganyika na udongo kwa nchi mbalimbali ambazo unakuta zina mamlaka juu ya mataifa. Kwa mfano unaona Amerika, unaona nchi kama hizi za China, hizi za kwa hiyo na nchi mbalimbali ambazo zinaonekana zina nguvu au mataifa yana nguvu. Sasa nataka tuzungumze juu ya yale maono ya jiwe, lakini na jinsi tunaona jinsi ufalme huu ulivyotawala. Utawala wa Uamedi na Uajemi ulikuwa ni utawala wa taifa moja lakini zenye falme mbili. Uamedi na Uajemi ni kama vile unavyochukulia mfano Tanzania ambayo imeunganika Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo tunasema Tanzania ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo tunaona rais anaweza kutoka nchi yoyote. Ndio maana tunaona Uamedi na Uajemi walipochukua utawala, tunaona mfalme Dario kutoka Uamedi ndo alianza kutawala. Baada ya hapo tunaona mfalme Koreshi kutoka Uajemi anaingia kutawala. Baada ya hapo tunaona wakina Ahasuero anaingia, na pale ambapo tunaona yule Malkia Esther anakuja kuwa malkia yule Myahudi kwenye utawala huo wa Uamedi na Uajemi. Kwa hiyo Uamedi na Uajemi tunasema ni nchi moja ambazo ziliunganisha falme mbili, na walikuwa wanatoa kila upande kila mwaka wanabadilishana. Kama hapa ametoka Uamedi, mwaka unaofuata anatoka Uajemi na vitu kama hivyo. Ndio maana tukisoma kwenye hichi kitabu cha Daniel tunaona Danieli sura hii ya 6 mstari wa 30, na tunaona kitu cha ajabu sana kwamba kipindi hiki cha utawala wa Uamedi chini ya mfalme Dario, tunaona Israeli hawakurudishwa au Wayahudi hawakurudishwa kwenye nchi yao walipokuwa wamechukuliwa mateka kwa miaka 70 ili waende chini ya utawala wa Babeli. Sasa tunaona Babeli inaanguka kwa sababu yule mtoto wake ambaye alikuwa ni Belteshaza alichukua vyombo ambavyo vilikuwa, Belshaza alichukua vyombo ambavyo vilikuwa vinatoka kwenye nyumba ya Mungu akaanza kuvinywea na masuria wake na wake zake na watu wake. Kwa hiyo Mungu akaandika kwenye ukuta ambao aliandika maneno kama mene mene peres tekeli, akiwa na maana kwamba nimepima ufalme wako, nimeona umepungua, kwa hiyo ukagawanyika ukawapa Waamedi na Uajemi. Kwa hiyo akawa amenyang'anywa, hawa wa Babeli wakawa wamenyang'anywa, hao tunawaita Waashuru wakawa wamenyang'anywa ufalme, ndio kaingia kwenye ufalme wa Wamedi na Uajemi. Na tunaona Muamedi ambaye ni Dario aliyetawala wa mwanzo, tunaona kitu cha ajabu sana, yeye hakuwapa ruhusa ya kurudi, japo walipewa kipaumbele baadhi ya Waisraeli. Tunaona Daniel anawekwa kuwa mkuu sana, Lakini pia baada ya utawala wa Uamedi wakaingia Uajemi. Alipochukua mtawala wa Uajemi Koreshi, ndo Roho wa Mungu akamuingia, akawa amewapa ruhusa wakaenda kujenga. Hao ndo tunaona wakina Nehemia, wa wengi wakina Zerubabeli, wakina Ezra wanarudi kujenga. Na baada ya hapo ndo tunaona kikundi kilichokuwa kimebaki ambacho ni cha kina Esther kwenye utawala sasa wa Ahasuero, ndo tunaona pia na wao wanakuja kumalizia utawala na kushinda na kuja kurudi kwenye nchi yao ya Israeli. Sasa tunataka tusome hili neno kutoka kwenye kitabu cha Danieli 6:30. Anakuambia usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo aliuawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa na miaka 62. Daniel 6:1 inasema hivi, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme mariwari 120 wao juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Daniel alikuwa mmoja wao, ili mariwari hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakuu wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Lakini tunaona baada ya ufalme wa Koreshi kuingia, ndo roho wa Mungu akamuingia, ndipo akawapa ruhusa ili warudi sasa kujenga nyumba ya Bwana. Tunaona Mambo ya Nyakati wa Pili 36:22 ikisema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake awe pamoja naye na akwe. Kwa tunaona sasa hapo ndipo tunaona jambo linaanza kufanyika. Na ndio pia tunaona katikati ya utawala huo wa Uamedi na Uajemi ndipo Malkia Esther aliinuka. Esther 1:1 tunaona zamani za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na wajumbe wake wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida na majimbo, wakihudhuria mbele zake. Tunaona hicho kitu. Ndo hapa sasa tunaona utawala wake unaamka, na tunaona Esther anatawala naye kama malkia baada ya yule mfalme mwingine, amini malkia mwingine Artashasta kuondoka kwenye umalikia. Basi tunaona falme hizi zinatawala. Sasa tujiulize maswali, wewe umejiandaaje kupokea ufalme wa Kristo ambao unakaribia? Bila kujali dunia inasemaje. Watu wengi hawaamini kama Yesu atakuja kutawala dunia nzima. Wengi wanampinga, wengi hawaamini, hata Wakristo wenyewe hawaamini. Lakini kumbuka, falme nyingi zimepita duniani. Yesu Kristo amesema dunia itapita, lakini kamwe maneno yake hayatapita. Kumbuka tunaziona falme tano zimepita zilizotawala. Tunaona Babeli imetawala, tunaona Uamedi imetawala, Uajemi imetawala, Uyunani imetawala, Rumi imetawala. Kwa hiyo tunasubiri utawala wa jiwe ambalo litatawala dunia nzima, na sio muda mrefu parapanda italia, na ikishalia, hapo ndipo Bwana wa utukufu, Bwana Yesu Kristo atakuja kutawala dunia nzima. Je, umejipangaje? Je, utashiriki kwenye harusi, kwenye utawala wake, au wewe utakuwa unaogelea ziwa la moto? Kusoma Mathayo 24:35, maandiko anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Naitwa Apostle Johannes John. Tafakari njia zako, tafakari matendo ya maisha yako. Kumbuka tupo kwenye nyakati za mwisho ambazo Bwana atarudi sio muda mrefu. Je, akirudi akibisha mlango, je, wewe umejiandaa kumfungulia au hutokuwa na vigezo vya kushiriki kwenye harusi yake? Nawapenda. In Jesus name, shalom.